Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, yani Tanzania Revenue Authority, imewataka wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam kusajiliwa na kuwa na utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN number. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, yani Tanzania Revenue Authority, imewataka wafanyabiashara wote katika eneo la mkoa wa kodi maeneo ya Kariakoo kusajiliwa na kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN number, kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 22 na sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015. Taarifa iliyotolewa leo siku ya Ijumaa Julai mosi mwaka 2022 na kamishna mkuu wa TRA Bwana Alfayo Kidata imesema kuwa wafanyabiashara wote wanatakiwa kusajili na kupatiwa TIN number ndani ya siku 15 tangu tarehe ya kuanza kwa biashara husika. Pia mamlaka hiyo imewataka wafanyabiashara hao katika eneo la mkoa wa kodi Kariakoo kumiliki na kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD, huku ikiwatahadharisha ambao wataendesha biashara yoyote katika eneo la Kariakoo bila kuwa na TIN number na kutumia mashine ya kielektroniki ya kutolea risiti, yani EFD, watakuwa wametenda kosa kisheria takalopelekea adhabu, kifungo au vyote kwa pamoja. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.